90% ya waombaji wa vyumba vya maombi, 90% wengi wao walikuja kwa mapepo. Nielewa vizuri, walikuja ni wagonjwa. Baada ya wiki mbili, mwezi, ikageuka, Bwana amegeuza kwamba ni muombaji. Uongo kweli? Kila lika kwenye chumba cha maombi tunajua hivi. Narudilia, 90% ya wahudumu wenye vyumba vyetu wengi walikuja ni wagonjwa, lakini hajapona vizuri, sauti nageuka, Bwana amefanya nini? Amegeuza. Okay, Bwana anasema anaweza kuchagua anayependa. Mimi sibishi, mimi nakufundisha tu namna ya kutumia akili yako wakati unamtumia nani? Unamtumikia Mungu. Mungu akageuza, anakuwa ni muombaji. Na ndio maana tulienda sehemu fulani Kentucky, ilikuwa Kentucky Bowling Green. Tulienda kwenye mkutano, ngoma inapigwa, anayehudumia ndo anaripuka. Anayehudumiwa yuko pale anamwangalia tu hivi. Hello. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu hatuna roho ya kuchunguza, hatuchunguzi. Mifumo yao hawachunguzi, mifumo yao hakuna ubishi. Wenye vyumba vya maombi hawana ubishi. Ikishakuwa wale mambi, Bwana amesema, hakuna. Hakuna. Na ukiweka ubishi, watakushambulia kama nyuki. Lakini asilimia wao ni wagonjwa, na hata leo ni wagonjwa. Sasa tunatokaje kuweza kuombea watu na wakati wewe pepo inawezaje kumwombea pepo? Sasa tukiweka huku discipline, pili hamna mafundisho. Mkutano mwingine kule, mwanaume anakuja anavaa na vitambaa, sio yeye anaweka wanawake vitambaa hivi. Naye anakuja amevaa na vitambaa, ametandia kila kitu na vitambaa. Swali, tunahitaji mafundisho ile ambi mienda yami ambi bina mi ambi. Sawa, vina nafasi yake, lakini tunahitaji kufundishwa na akili yetu ijue tunachokifanya. Tumesimama kwenye red light, tunajiona kwamba tumeshapita, kumbe hatujapita, tunahudumiwa na mapepo. So watu ukiwaambia wanakasirika. Walinifuata nibaka sema mimi kama mtakasirika ukasirika, lakini nakwambia ukweli, nimedumu kwenye umo. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wale ambao Mungu amewaleta, amekuleta rasmi kwenye hiyo huduma. Na ukiwaona wanafanya ile kazi vile Mungu anavyopenda. Lakini kuna wengine wako pale tu. Ngoma ikianza ndo kazi yake. Hana huduma nyingine, kazi yake tu. Akishaona anajua tu kucheza mipendo. Kama ni kwenda hivi anaenda nayo, kama ni kushuka anashuka nayo, kama ni kurudi, wengine wanalala chini, anaanza kutembea na mgongo. Hiyo ndo karama yake ameiokotea hapo. Hiyo sio karama kwenye karama. Daudi si alipiga vyombo, alicheza. Ilikuwa ndo karama. So wako hapo wamesimama. So tuko kwenye red light, hatunajiona tuko sawa. Na kila wanapotupush bwana, red green light inakuja kwenye maisha, tuondoke. Hawatoki kwa sababu ni mapepo ndio yamejaa kuliko wahudumu. Hello. Tuna mafundisho, wengi tunahudumiwa na wagonjwa. Hakuna mgonjwa anayefanya nini, anayejihudumia. Unahitaji daktari. Na ndio maana mganga ajigangi, lazima agangwe. Hawezi ukamwekewa pepo na wewe una pepo, itaelewa ni wa kwake. Itatengeneza mazingira juu ya kukufanya wewe ufanye nini? Uinuke. Na unajiona uko sahihi, kumbe hauko sahihi. Umepoteza hiyo nguvu na heshima. So kama tuna uwezo wa kutoka kwenye hiyo red light, ile makanzu sio kitu. Sio wokovu. Tunahitaji green light of salvation. Wakuturuhusu wokovu inaturuhusu muda wa kwenda, tunaenda. Ingekuwa ni hivyo, sio mapepo, tungekuwa na nguvu, kwa sababu vyumba vilianza kuwa na nguvu Marekani kuliko makanisa. Wako wapi?
Pengine mimi mwenyewe ndo sioni speed eh? Amuoni speed imeisha. Laza imefanya nini? Wanagawana, wanajigawa kama makanisa juu. Sasa wao wanajigawa kuliko hata makanisa. Pengine makanisa yana pepo yao. Hawa ni wa huyu, hawa ni wa Paulo, hawa ni wa Kefa, wenyewe ni wa nani? Wengi wahudumu humu sio Mungu, wengi ni wagonjwa. Hamna pepo inayojihudumia au inayomponya mtu, hamna. Ni kufichana tu madhambi, ni kufichana tu tabia. Tunaponaje? Nyumbani kule ukiona umeshindwa, unabebwa kwenye maombi. Yanasaidia, maana wale ni wahudumu wako pale. Kwa nini tunaita wa maombi? Ni waombaji waliotengeneza kambi juu ya kuhudumia wenye mahitaji. Ni kambi. Ndio maana inaitwa chumba, ni kambi juu ya kuhudumia wenye mahitaji. Alafu sio waombaji, ni wachaguliwa juu ya kuombea na kuweka kambi. Sio kila mtu anayeenda kambini juu. So lazima watu waelewe hili ili litusaidie. Tukikuwa na nguvu pande zote tutakuwa na nguvu na tutashinda. Kwa nini hatushindi? Tumestoke kwenye red light. Salvation haiji. Wokovu hakuna. Tutapigana, tutazozana, tutabebana. Yaani ukienda huku wanapigana, ukienda huku wanapigana. Tulikuwa na wamoja ndio walikuwa kidogo wana wa manabii. Kidogo hivi kama wamejigawa kundi kama 10 kama ngapi. Yaani kila wanapokutana wawili watatu wanajuana. Wanaanza chumba. Hivi kilima kisima cha siku hizi mbili chumba cha maombi. Kuna wengine huko wanapigana chumba cha maombi. Kuna wengine wamefanya. Yaani vimefanyika ni vingi ambavyo havina matokeo. Why red light? Kiuliza wale waliokuja walikuja wapo na manabii wako wapi? Msamahani kama watanisikia, I don't care. Wako wapi? Lazima tuonyane. Kanisa limekufa, maombi yamekufa. Tusiseme ni kazi, mioyo yetu imesimama. Si, hatutumiki, hatulipi nyumba. Mbona tupo kanisani? Mioyo imesimama. Na hatujui kwa nini tumesimama. So mwanga wa Bwana ukiingia kwako, ndio maana amesema hivi, Biblia inasema hivi, watendao mabaya walipojipanga, waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Angalia sasa, wanajikwaa kwako, hawaanguki ujue. Wanajikwaa, hawaanguki. Ile 4 inasemaje? Sijasoma 4 kwa sababu naiacha kwa makusudi. 4 inasemaje? 3 inasemaje? Jeshi lilipojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa vita, hautaogopa vita vitakaponitokea, hata hapo nitatumaini. Lakini 4 inasemaje? Inasema hivi, neno moja nimelitaka kwa Bwana, ni neno ndilo nitakalolifuata, nikae nyumbani mwake, nyumbani mwa Bwana siku za maisha yangu. Wangapi wanaikaa ndani? Hawapo. So tumesimama kwenye light. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikuseme na wewe. Hallelujah. So unapo mwanga, ujasiri wa mwanga unapokuja, mwanga unapokuja na nguvu, unakupiga, unakumulika kwa nguvu, unakuja na vitu vikubwa, inakuja na vitu muhimu sana. Ndani ya mwanga, nuru huondoa kuchanganyikiwa. Nuru ya Bwana ikiingia mahali, inaondoa kuchanganyikiwa, inaondoa zuruba, inaondoa vikwazo. Mwanga wa Bwana sema mimi ni mwanga katikati ya giza nene. So ikiingia mahali ndani ya hilo giza, inaondoa vikwazo, inaondoa vilivyokuzuia. Unajikuta kuna mahali kuna amani ambayo ni ya kimbingu inaingia. So uwezi ukiingia kwenye mwanga wa kijani ikiwa bado unatembea kwenye giza. Maana giza na mwanga ni maadui. Lakini jambo la pili, wokovu inatoa ngome, kambi. Wokovu ukishaingia kwa mtu inatoa kabisa kambi lililosimama juu yako. Ukiingia kwa wokovu kwa ukamilifu,